Ni kukaribisha tena katika YouTube channel yangu. Ni Emmanuel Mpaliye, kitaaluma nutrition specialist. Kwa wagonjwa wote wagonjwa kisukari, hii video ya leo inawahusu. Katika video ya leo tunaenda kuangazia vyakula ambavyo vina uwezo wa kuweza kutibu ugonjwa wa kisukari, na ndio maana hii video inamhusu mgonjwa yoyote ambaye anahangaika na ugonjwa wa kisukari, hasa hasa wale wa kisukari aina ya pili, kwani ya leo yatakushangaza. Katika video hii ambayo nimesema kwamba tunaenda kuangazia vyakula ambavyo vina uwezo wa kutibu ugonjwa wa kisukari, nimeamua kuleta video hii kwa sababu kwamba kuna njia panda kwenye kutumia vyakula katika kutibu ugonjwa wa kisukari. Kwa mfano, tuna makundi haya mawili makubwa sana kama si matatu. Kwa mfano, kuna kundi la kwanza la watu ambao wanasema kwamba vyakula vya wanga ni vibaya, vinasababisha ugonjwa wa kisukari. Hivyo wagonjwa wa kisukari inatakiwa jitahidi kula vyakula ambavyo havina wanga. Kuna hilo kundi la kwanza, na hawa wataalamu wapo ambao wanashauri kwamba unaweza kula mayai ambayo hayana sukari, unaweza kula nyama zote ambazo hazina sukari, unaweza kula vitu kama parachichi ambayo kiwango chake cha sukari ni kidogo. Yaani kwamba jitahidi kukwepa vyakula vya sukari, kwani ndio tatizo. Hili ni kundi la kwanza. Lakini kuna kundi la pili ambalo wanasema kwamba vyakula vya wanga ni havina shida, inatakiwa watu wale vyakula vya wanga wapunguze vyakula vyenye mafuta ama waondoe vyakula vyenye mafuta. Ifahamike tu kwenye hili kundi la wataalamu ambao wanasema kwamba kula vyakula vya wanga hawamaanishi kunywa soda, bali wanamaanisha kula vyakula vya mmea asilia kama vyakula vya mizizi, vitu kama mihogo, magimbi, ukija habari za viazi mviringo, viazi vitamu na ndizi za kupika, ukija vitu kama nafaka ambazo hazijakobolewa, vitu kama mahindi ya kuchoma au kuchemsha, kama unapenda kula makande, ule makande ya mahindi ambayo hayajakobolewa. Ukija kuangalia vitu kama mtama, ulezi, kama kutumia ngano basi hajakobolewa, vitu kama mchele wa brown, matumizi ya vitu kama jamii ya mikunde kama maharage, mbazi, njegele, kunde, choroko, dengu, njugu mawe. Ukija kuangalia habari za matunda na sio juisi bali matunda matamu, ukiwa umeepuka vitu kama parachichi, kwa maana kwamba matunda bana ruhusiwa ni matunda kama papaya, embe, chungwa, peasi na matunda mengine matamu, sambamba na vyakula vingine kama mboga za majani. Hiyo ndio vyakula vya wanga ambavyo vinazungumziwa kwamba vile ndio vinasaidia kutibu ugonjwa wa kisukari, ukiwa umeondoa vyakula hivi vingine kama mayai, maziwa na nyama zote nyeupe na nyekundu, na ukiwa umeepuka vyakula ambavyo ni vya wanga mbovu na vinavyotoka mazingira ya viwandani. Hili ni kundi la pili. Halafu kuna kundi la tatu ambao wao wanasema tu yani kwamba unaweza kula ugali ngumi, kula kila kitu kwa kiasi. Kuna makundi makuu matatu. Sasa ni yupi ambaye yuko sahihi? Katika video hii mimi kama mtu ambaye anashauri kula vyakula vya wanga ambavyo vyakula vya mimea asilia, na kuja kudhibitishia vyakula vya wanga ambavyo vinatibu ugonjwa wa kisukari aina ya pili, na tutaenda kuichambua sayansi vizuri, na mwisho wa siku pia nitakuacha na ushauri ama na ujumbe wa kuondoka nao wewe mgonjwa wa kisukari. Hivyo twende sambamba katika mada yetu. Tuanze kuangazia kwanza habari za vyakula vya wanga, kwa nini vinaweza vikatibu. Kwa mujibu wa tafiti hii, wao wanasema kwamba ulaji wa nafaka nzima ambazo hazijakobolewa, kwa mfano kutumia matumizi ya vitu kama mahindi, mtama, mchele wa brown, kama ni ngano ambayo haijakobolewa, sambamba na kutumia vitu kama mikate ya ngano ambayo haijakobolewa, ni kwamba vinahusiana na kuweza kupunguza uhatari wa kupata ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Kwa mujibu wa tafiti hii, wanazidi kusema kwamba ulaji wa vyakula vingi ambavyo ni fast food, vitu kama chips na vitu kama crisps na vyakula vingine vya unga ambavyo vimekaangwa, na ulaji wa nyama, mafuta ya nyama sambamba na nafaka ambazo zimekobolewa, watu wanakula vitu kama sembe na vinywaji ambavyo vimeongezewa sukari, ni kwamba vinaongeza kiwango cha watu kupata ugonjwa wa kisukari. Lakini katika tafiti hii tena wanakuja kusema kwamba ulaji wa vyakula ambavyo ama milo ambayo imesheheni vyakula asili ya wanyama kama nyama zote, nyama za kusindikwa na habari za mayai, ni kwamba zinaongeza uhatari wa kupata ugonjwa wa kisukari. Hii ilikuwa ni tafiti ambayo zidi kutupuvia habari za vyakula ambavyo havina sukari, kwa maana kwamba ambavyo vimesheheni mafuta vinaongeza uhatari wa watu kuweza kupata ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Katika tafiti hii watu 6798 waliweza kufuatiliwa kwa wastani wa miaka 5 mpaka 7. Katika sampo hii ya hawa watu wapatao 928 waliweza kugundulika kuwa ni watahiniwa wa ugonjwa wa kisukari, wakati watu wapatao 642 Waliweza kupata ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Tunapozungumzia watu ambao ni watahiniwa wagonjwa wa kisukari, maanake watu hawa ni wale watu ambao ukiwapima sukari, sukari haiko kawaida wala hawajafika kwenye kiwango ambacho inatakiwa watambulika kama wagonjwa wa kisukari. Tunaita kwamba ni pre-diabetic. Kwa katika kuwafuatilia kwa muda huu wote, hawa watu kati ya watu 6798, watu 928 walikuwa ni pre-diabetic, wakati waliopata kisukari aina ya pili walikuwa ni watu 642. Kwa mujibu wa tafiti yao, wao wakasema kwamba ilionekana kwamba ulaji wa vyakula vya mimea kwa wingi sana ilihusiana na kupunguza kwanza walipunguza changamoto ya insulin resistance. Ifahamike vyakula vya asili ya mimea ambavyo tunazungumza ni vipi? Ni hivyo ambavyo vimesheheni wanga, vitu kama viazi, mihogo, magimbi, nafaka ambazo hazijakobolewa, jamii ya mikunde na masuala ya matumizi ya matunda ambayo ni matamu sana, ni kwamba vilisaidia kwenye kupunguza kiwango cha insulin resistance ama ukinzani wa insulin. Kwa tafasiri nyingine, wale waliobarikiwa kula vyakula asili ya mimea waliweza kuongeza ufanisi wa utendaji wa insulini walizokuwa wanazalisha ndani ya miili yao. Wakati huo huo pia ilionekana kwamba ulaji wa vyakula asili ya mimea vilihusiana na kupunguza uhatari wa watu kupata pre-diabetic, kwa maana kwamba kuwa watahiniwa wagonjwa wa kisukari, na pia ilipunguza uhatari wa watu kupata ugonjwa wa kisukari. Kwa tafasiri nyingine, katika hii sampuli ya watu 6798, kwamba wale ambao hawakuweza kupata ugonjwa wa kisukari, wale ambao walikuwa sio pre-diabetic, kwa asilimia kubwa walikuwa ni walaji wa vyakula asili ya mimea kwa wingi sana. Wakaendelea kusema kwamba katika hitimisho katika tafiti hii kwamba ulaji wa vyakula vya mimea kwa wingi sana ukiwa umepunguza ulaji wa vyakula vya wanyama ni kwamba ilikuwa inahusiana na kupunguza uhatari wa watu kupata insulin resistance ambayo ni ukinzani wa insulin, kupunguza uhatari wa watu kuwa pre-diabetic, lakini kupunguza uhatari wa watu kuweza kupata ugonjwa wa kisukari. Wakasema kwamba tafiti kwa mujibu wa tafiti yao hii wao ni kwamba ushauri wa ambao inatakiwa ushauriwe kwa watu walio wengi, inatakiwa washauriwe watu kuweza kula vyakula vingi asili ya mimea. Ni kwa mujibu wa tafiti hii. Hawakuishia tu hapo. Katika tafiti wao wamesema kwamba vyakula vya mimea inaonekana kwamba vina nguvu kubwa sana katika kukinga ugonjwa wa kisukari na kupunguza hatari wa watu kuweza kupata pre-diabetic na kupunguza changamoto ya insulin resistance. Je, kwenye vyakula vya mimea nadhani kwamba vyote ni vizuri sana? Katika tafiti hii waliweza kuja kuangazia matumizi habari za mboga mboga na uhusiano wa ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Ifahamike tu kwenye swala la mboga mboga tunajumulisha mboga za majani na mboga mboga zote ambazo vyakula ambavyo ni jamii ya mizizi, vyote kwenye kundi hilo la mboga mboga. Watu 8,009 waliweza kufuatiliwa kwa takriban miaka 12, ambapo katika miaka 12 walibaini kwamba watu walikuwa wanakula karibia gramu 132 za mboga katika miaka hiyo 12. Kwa mujibu wa tafiti hii, wanazidi kutuambia wazi kwamba ulaji wa mboga jamii ya cruciferous vegetables. Cruciferous vegetables inahusisha mboga kama cabbage, broccoli, cauliflower na spinach. Kuna mboga nyingine ambazo zipo kwenye kundi hilo. Ilihusiana kuweza kupunguza uhatari wa watu kupata ugonjwa wa kisukari kwa asilimia 25. Hebu fikiria tu kula habari za cabbage tu ziliweza kusaidia kuweza kupunguza uhatari wa watu kuweza kupata ugonjwa wa kisukari kwa asilimia 25. Katika matokeo yao wao walikuja kuona wazi kabisa ulaji wa mboga za majani aina zote ama mboga mboga zote ikiwa ni sambamba na ulaji wa mboga aina ya cruciferous vegetables ilikuja kuonyesha na wazi kabisa iliweza kupunguza kupanda kwa sukari baada ya kula. Tunaita kwamba ni post meal glucose, kwa maana kwamba hii ni sukari ambayo tunaiangalia baada ya kuwa umekula chakula. Umekula chakula kama ni mchana, tukipima ile sukari ambayo tunasema kwamba ukishapima ile post meal test, ile sukari iliweza kupungua baada ya kuwa watu wamekula vyakula hivi vya mboga mboga, ikiwa ni sambamba na ulaji wa hizi mboga za cruciferous vegetables. Wakaendelea kusema katika tafiti yao, ulaji wa mboga zenye rangi ya kijani ziliweza kuhusiana na kuweza kupunguza hii tunaita kwamba ni serum insulin, ongezeko la insulin nyingi kwenye damu yako wewe.
Insulin inapokuwa izidi kuwa juu ni ishara wazi kwamba mtu anaweza kupata issue ya insulin resistance, kwa sababu na insulin mara nyingi zinazidi kuongezeka. Unapoongeza kiwango cha mafuta, manake ni hata insulin nazo pia zinaweza zikaongezeka, kwani mara nyingi mafuta ni huwa yanapunguza utendaji bora wa insulin na hivyo mwili kulazimika kuzalisha insulin zaidi. Hawakuishia tu hapo, wakaendelea kusema kwamba ila ulaji wa chips ni kwamba uliweza kuongeza fasting plasma glucose, iliweza kuongeza ongezeko la sukari kipindi ambacho hujala. Tunaposema fasting plasma glucose ama fasting blood glucose ni sukari ambayo tunaipima pindi mtu ambapo amekaa masaa marefu sana bila kula chakula chochote. Lakini ilikuja kuonekana kwamba ulaji wa chips ni kwamba uliweza kuongeza chips. Tunazungumzia hapa ni chips ya viazi mviringo, kwa maana kwamba iliweza kuhusiana na ongezeko la sukari ya pindi ambapo unakuwa haujala, lakini pia iliweza kuongeza kiwango cha insulin kwenye damu yako. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wakati ulaji wa viazi katika hali ya kawaida ama ulaji wa vyakula vya jamii ya mboga mboga vinapunguza ongezeko la sukari, lakini si pale unapokuwa umevikaanga. Ndio maana habari za chips zinaleta shida, lakini kiazi mviringo kina shida na mtu, ila kinapokuwa kimekaangwa kinaleta changamoto tayari. Katika hitimisho yao katika tafiti yao hii walizidi kusema kwamba ilikuja kuonekana kwamba ulaji wa mboga mboga uliweza kuboresha kiwango cha sukari kwenye damu na kiwango cha insulin kwenye damu, lakini ulaji wa chipsi ikiwa ni tofauti na ulaji wa kiazi mviringo ambacho kimeandaliwa vizuri, ulaji wa chipsi uliweza kupelekea ongezeko la habari za sukari na ongezeko la swala la insulin. Ni katika tafiti hii ambayo wao walikuja kukiona. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba si vyakula vyote vya mimea ambavyo kwamba ni bora. Vyakula vya mimea ambavyo ni bora ni vile ambavyo vimeandaliwa katika njia ambayo ni ya kiasili na ni vyakula ambavyo ni vya asili ambavyo havijasindikwa wala kuchakatuliwa katika namna yoyote katika mazingira ya viwanda ama kwenye masuala ya mashine. Katika hali hiyo ni kwamba vyakula vya mimea vile ni bora katika kutibu ugonjwa wa kisukari, lakini unapokuwa umeanza kuviandaa katika njia ambayo sio sahihi, inavyoonekana ni wazi kabisa kwamba vyakula hivi haviwezi kusaidia. Ndio maana vitu kama chips ambayo inafahamika kama ni kiazi mviringo ambacho kimekaangwa, inaweza ikawa ni chips pia ambayo inaweza pia niweza ni wengine niweza ni chips ya viazi vitamu ambayo inakuwa pia vimekaangwa. Kuna wengine inaweza kuwa wanatumia vitu kama mandazi ambayo unakuta kwa mfano imeshakaangwa tayari, ni ngano ambayo imeshakobolewa pia imekaangwa. Kuna vitu kama vitumbua, kuna vitu ambavyo nasema kama kalimati, vyote na vile inakuwa si vizuri kwa sababu kwani tayari si vyakula ambavyo ni vipo katika uasili wake. Kwa hiyo vyakula vile inakuwa si bora kwa mgonjwa wa kisukari, japo vyote vile ukiangalia vilivyomo ni kwamba ni vyakula ambavyo ni asili ya mimea, lakini jinsi ambavyo vimeandaliwa na vimeshakobolewa tayari ni tatizo. Lakini kwenye vyakula ambavyo ni asilia vya mimea inaonekana kwamba vinasaidia kwenye kutibu ugonjwa wa kisukari. Tuendelee kuangalia tafiti ambavyo zinazidi kutuambia. Hawakuishia tu, kuna tafiti nyingine ambayo ilikuja kuangalia wagonjwa wa kisukari 59. Kwenye wagonjwa hao wa kisukari waliambiwa kula vyakula vya mimea kwa wingi wakiwa wamepunguza mafuta. Tunasema kwamba ni plant based diet, low fat diet, kwa maana kwamba unakuwa umepunguza vyakula vya mafuta alafu unaongeza vyakula vya mimea kwa wingi. Kwa hiyo waliruhusiwa kula vyakula kama viazi, mihogo, magimbi, ndizi, hizi nafaka ambazo zijakobolewa, habari za jamii ya mikunde, hizi zote ziliruhusiwa kutumika sambamba na matunda matamu na mboga mboga. Hii ndio plant based, ulaji wa vyakula asili ya mimea, ukiwa umepunguza asili ya mafuta. Lakini vyakula ambavyo walishauriwa waweze kuepuka, si kupunguza, ilikuwa ni kuepuka, ilikuwa ni vyakula vifuatavyo. Kwanza ilikuwa ni mafuta ya kupikia, yote hayakuweza kutumika kwenye ulaji wa wagonjwa hawa 59, wakati vyakula vyote asili ya wanyama viliweza kuondolewa. Kwa maana kwamba vyakula asili ya mimea vya wanyama ambavyo viliondolewa hapa ilikuwa ni mayai, ilikuwa ni maziwa ya wanyama yote, lakini ilikuwa ni sambamba na dagaa, samaki, kuku au pia nyama zote ambazo za miguu minne kama nyama ya ng'ombe, si mbuzi, si nyama zote ziliweza kuondolewa katika ulaji wa wagonjwa hawa 59. Pia vyakula ambavyo viliondolewa vingine ilikuwa ni vyakula ambavyo vya kutoka mazingira viwandani ambavyo vimeshakaangwa pia sana viliweza kuondolewa katika ulaji wa wagonjwa hawa 59. Angalia maajabu ya vyakula asili ya mimea jinsi ambavyo ilikuja kuleta maajabu. Matokeo hayo yalikuja kuonesha nini? Yalikuja kuonesha kwamba kwa wagonjwa wa hawa 59, kwanza ulaji wa vyakula asili ya mimea viliweza kupunguza hii fasting blood glucose na HbA1c. Hii fasting blood glucose ni sukari ambayo nimesema kwamba tunaipima pindi ambapo mtu amekaa karibia masaa 8 na kuendelea hujala. Hapo nasema kwamba tunaipima hapo ni hiyo kwamba ni fasting blood glucose, hiyo aina ya sukari ambayo tunaipima hapo. Wakati HbA1c ni kipimo ambacho kinaangalia wastani wa sukari yako, ya trend ya sukari yako ndani ya almost miezi 3. Kwa hiyo kwa ulaji wa vyakula hivi vituje kuonekana kwamba walipowapima hii fasting blood glucose wagonjwa 59 ilikuwa imeshuka, lakini pia walipokuja kuangalia trend yao ili kwamba ya HbA1c, maana yake trend ya sukari ndani ya miezi 3 ilikuwa nayo imepungua. Fahamike tu hii tafiti ilifanyika kwa takriban ni miezi 6. Watu hao walikuwa waliweza kula vyakula hivi kwa takriban ni miezi 6. Wakaendelea kusema katika matokeo yao kwamba kati ya wagonjwa hao 59, 22 yao ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 37 sukari yao iliweza kupotea, maanake sukari yao haikuendelea kupanda tena, ilitulia. Ambapo hawakuishia tu hapo, kulingana kwamba hii fasting blood glucose ilishuka na HbA1c ilishuka, dawa walio wengi waliweza kuondolewa, yani waliweza kupunguziwa dozi ya dawa ambazo walikuwa wanazitumia. Unaweza ukaona kwamba licha ya kuwa kwamba hii fasting blood glucose ilipungua, HbA1c ilipungua, lakini hata dozi ya dawa zao walio wengi kwenye hawa watu wagonjwa 59 zilipunguzwa. Wakati huo tulishana kwamba wengi hao ambao 22 ambao sasa na asilimia 37 au ugonjwa wa kisukari ni kwamba haukwenda kupanda na dawa zao waliweza kutoka kwenye dawa moja kwa moja. Hii ili nguvu ya kula vyakula asili ya mimea ambavyo ukiviangalia katika uasili wake vimesheheni wanga ya kutosha. Kwa hiyo hii inakuja kutuambia nini? Ule msemo wa wazee kusema kwamba dawa ya moto ni moto unaweza ukawa uko sahihi, kwani inaonekana kwamba ulaji wa vyakula ambavyo vimesheheni wanga uliweza kusaidia kuja kutibu ugonjwa wa kisukari, kwani wagonjwa 22 waliweza kutoka kutumia dawa na sukari zao hazikuendelea tena kupanda baada ya miezi 6 hiyo, na waliobaki dozi yao iliweza kupunguzwa. Unaweza ukaona maajabu ya plant based diet. Hii ilikuwa ni tafiti. Kuna tafiti nyingine hii walichukua wagonjwa 20 wanaume ambao walikuwa wako kwenye tiba ya dawa ya sindano za insulin, walikuwa kwenye insulin therapy. Hawa wagonjwa hawa waliweza kuwaweka kwenye makundi mawili. Kulikuwa na control diet au control group, halafu pia kulikuwa na kundi ambalo lilienda kula vyakula ambavyo vimesheheni wanga kutosha wakiwa wamepunguza mafuta, high carbohydrate, high fiber diet, ukiwa umepunguza mafuta. Wagonjwa hawa 20 waliweza kukula vya hii control group hii waliweza kula vyakula hivi vya kawaida ambayo ilikuwa ni control diet kwa siku 7. Wakawafuatilia hapa ndani ya siku 7. Baada ya hapo wakawapeleka kwenye kula vyakula asili ambavyo vimesheheni wanga ya kutosha kwa siku 16 hawa wagonjwa. Ufahamu tu hii tafiti ilifanyikia mazingira ya hospitalini, kwa maana kwamba mgonjwa hakuruhusiwa kwenda nyumbani kwake, ila alikula chakula pale pale mazingira ya hospitalini akiwa yuko monitored. Sasa kwenye hili kundi la kwanza ambalo ilikuwa ni control diet ambalo tunasema kwamba walifanya kwa siku 7, wagonjwa walikuweza kula ulaji huu wa kawaida wa vyakula ambao ilikuwa ni mjumuiko kwa siku 7. Hii ulaji wa kwanza, kundi la kwanza, ulikuwa umesheheni gramu 191 za wanga. Wakati huo kiwango cha mafuta kilikuwa ni kingi, kwani mafuta kwa ujumla yalikuwa ni gramu 74, ambapo mafuta yanayoganda ilikuwa ni gramu 26, wakati mafuta ambayo ingine ambayo ni monounsaturated ilikuwa ni gramu 39 na mafuta ambayo ni polyunsaturated ilikuwa ni gramu 9. Kwa maana kwamba mono na poly mara nyingi tunasema ni mafuta ambayo angalau ni mazuri kuliko haya mafuta ambayo yanaganda ambayo ni saturated fat. Hii ilikuwa ni ulaji wa kundi ya kwanza kama unavyoweza kuona kwenye hii table ama kwenye hii jedwali ambayo inaonyesha habari za ulaji wa control group. Wakati kwenye hili kundi la pili ambalo lilikuja kula vyakula vya wanga vya kutosha kwa imepunguza mafuta, ni kwamba hili kundi wao kiwango cha wanga kiliongezwa mpaka gramu 314. Wakati huo huo kiwango cha mafuta kilipunguzwa kwa gramu 18. Kwa tafasiri nyingine unaweza kuona kwamba kutoka 74 mpaka 18, unaweza kuona kwamba kiwango cha mafuta kiliweza kupunguzwa kwa kiwango kikubwa sana. Mafuta ambayo ilikuwa na ganda kwenye huu ulaji wa vyakula vya wanga kwenye ile milo yao, ile mafuta yaliyokuwa na ganda yalichangia gramu 5 tu, wakati Mafuta ambayo ilikuwa ni monounsaturated ilikuwa ni gramu 5 tena, mafuta ambayo ilikuwa ni polyunsaturated ilikuwa ni gramu 8. Kwa total tulikuwa tunapata kwamba kwenye mlo wa chakula ambacho walikula hawa wagonjwa 20 ni kwamba ilikuwa ni gramu 18 kwenye hii ulaji mwingine. Kuna unaweza kuona kwamba wanga imeongezwa kwa kiwango kikubwa sana, mafuta yamepunguzwa kwa kiwango kikubwa sana, imepunguzwa sana. Kwa tafasiri nyingine, hii ilikuwa ni high carbohydrate low fat diet. Matokeo yalikuwaje? Kwa mujibu wa tafiti hii wanazidi kusema kwamba kwanza, kwa mujibu wa matokeo inaonyesha kwamba wazi dozi ya insulini, hizi insulini ambazo zilikuwa nachoma kwa hawa wagonjwa 20 hawa, ni kwamba wale ambao walikuwa nakula diet ambayo imesheheni vyakula vya wanga, dozi ya insulini ilipunguzwa kwa kiwango kikubwa sana. Hiyo kwanza ilikuwa ni matokeo yao ambayo kuyaona. Lakini cha pili, kwenye ile control group au kwenye control diet ambayo ilikuwa wanakula vyakula ambavyo vina mafuta mengi, ni kwamba insulin japo kwa ilipunguzwa, ilikuja wastani wa kwenye ile group walipata uniti 26. Kwa maana ya kwamba wagonjwa hao 20 kuna ambao walikuwa wanachoma uniti 15, kuna ambao walikuwa wanachoma uniti 20, kuna ambao walikuwa wanachoma uniti 40, kuna ambao walikuwa wanachoma insulin uniti 30. Sasa katika baada ya kuwa wamewekwa kwenye huo ulaji, walipojumlisha wastani wa uniti zote ambazo wanazichoma hawa watu, hawa wagonjwa hawa kwenye grupu la kwanza, ni kwamba ilionekana kwamba insulin wastani ulishuka mpaka uniti 26 kwa siku. Wakati walipowapeleka kwenye ulaji wa vyakula vya wanga ukiwa umepunguza mafuta, ni kwamba wastani wa insulin kwa siku ulishuka kutoka 26 mpaka uniti 11. Kwa maana ya kwamba kwenye hili kundi la pili ambayo kuna kwa vyakula vya wanga ukiwa umepunguza mafuta, kuna ambao walikuwa na choma uniti 15, kuna ambao walikuwa na choma uniti 8, wengine zilipungua na kupungua. Kwa hiyo walipokuja kujumlisha wastani wa uniti kwa siku kwenye kundi la pili ilikuwa ni uniti 11. Unaweza kuona kwamba kutoka 26 mpaka uniti 11 katika siku 16 ambazo alikuwa anakula vyakula vya wanga kwa wingi sana. Kilichokuja kushangaza zaidi kwenye kundi ambao walikuwa nakula vyakula vya wanga kwa wingi sana, kwenye hao watu 20, wagonjwa 9 ambao walikuwa wanachoma unit ambazo zilikuwa zile kati ya unit 15 na 20, kwa hawa wagonjwa 9 ni kwamba waliweza kuondoa kwenye sindano, kwani ilionekana kwamba walikuwa tena hawahitaji tena insulin hizi ili kuendelea kufanya sukari yao iendelee kushuka. Unaweza kuona hii ni nguvu ya vyakula vya wanga. Wakati wagonjwa wawili ambao walikuwa wanachoma unit 32 za insulin kwa siku, ni kwamba nao pia waliweza kuondolewa kwenye sindano za insulini, wakabaki wanakula vyakula tu vya wanga vile ambavyo walikuwa wametengenezewa. Kwa tafasiri nyingine, hili kundi ambalo lilikuwa nakula vyakula vya wanga ni kwamba hawa watu 20, kwenye hawa watu 20 ambao walikuwa wanakula vyakula vya wanga kwa wingi sana wakiwa wamepunguza mafuta, jumla ya wagonjwa 11 waliweza kutoka kwenye tiba ya sindano wakaingia kwenye wakaendelea kula vyakula vya wanga. Wakati kwenye ile kundi ambao walikuwa na vyakula ambavyo vina mafuta mengi, hakuna aliyetoka kwenye sindano za insulin, japo sindano kwamba ilipunguzwa kidogo, lakini hawakuweza kutoka kwenye sindano za insulin. Nzuri zaidi ni kwamba kwenye ulaji wa vyakula vya wanga, hata kiwango cha sukari ya kipindi ambacho watu hawali, fasting blood glucose, ni kwamba na ile post prandial glucose ambayo ni sukari tunaipima baada ya kuwa mtu amekula, iliweza kupungua kwa kiwango kikubwa sana. Wakati huo kwenye kundi ambalo lilikuwa nakula vyakula ambavyo vina mafuta mengi, kiwango cha cholesterol kwenye damu ilikuwa ni miligramu 206, wakati kwenye hili kundi ambalo lilikuwa nakula vyakula vya wanga kwa wingi sana kwa kupunguza mafuta, cholesterol ziliweza kushuka kutoka kwenye 206 kuja mpaka kwenye miligramu 147 per deciliter. Unaweza kuona maajabu ya kula vyakula vya wanga kwa kupunguza mafuta. Hii ni nguvu ya plant based, vyakula asili ya mimea kwenye kutibu ugonjwa wa kisukari. Hizi ni tafiti chache, kuna tafiti nyingi na vitabu vingi ambavyo vinazidi kutuambia nguvu ya vyakula asili ya mimea kwenye kutibu ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Kinachokuja kushangaza ni kwamba ukimpatia mgonjwa wa kisukari kati ya parachichi ambayo imesheheni mafuta na ndizi mbivu ambayo imesheheni sukari, yeye mgonjwa huyu wa sukari ni kwamba hawezi kula ndizi mbivu, atakimbia kwenye parachichi, kwani ataamini kwamba parachichi halina sukari, ni kwa haliwezi kupandisha sukari ya damu. Anashindwa kuelewa kwamba kwenye masuala ya ugonjwa wa kisukari ni kwamba tatizo sio sukari, Tatizo ni mafuta ndio ambayo huwa yanazuia sukari siweze kutumika, kiasi kwamba ukiweza kuondoa mafuta ni kwamba sukari inaenda kutumika vizuri, kwa huwezi kukuta sukari nyingi kwenye damu. Na hii tafiti ya mwisho imeweza kutudhibitia kitu hicho kwamba walipoongeza sukari ambayo anatumia au vyakula vya wanga ambayo walikuwa wanakula kwa siku kutoka gramu 191 mpaka gramu 314, sukari ilishuka baada ya kusema kwamba kuendelea kupanda. Hata hivyo sindano ambazo walikuwa wanatumia kwenye kucontrol kiwango cha sukari, wagonjwa 11 kwenye 20 waliweza kutoka kwenye sindano hizo. Haya sasa, kwa hizi tafiti zinakuja kutuambia vitu gani? Ni vitu ambavyo nataka nikwambie wewe mgonjwa wa kisukari ambaye unaweza kunisikiliza. Kwanza fahamu kwamba ugonjwa wa kisukari aina ya pili ni ugonjwa ambao unatibia kabisa kwa 100%. Lakini kitu cha pili ambacho nataka kukifahamu kwamba tiba ya ugonjwa wa kisukari aina ya pili si kama vile ambavyo umekuwa ukisikia mitandaoni na kuambiwa na baadhi ya madaktari ama wataalamu kwamba shida ni wanga. Hapana. Fahamu kwamba kwanza huu ugonjwa wa kisukari ni gonjwa lishe, na changamoto hapa si kula vyakula vya wanga, bali ni vyakula vya mafuta. Na hii inasaidia kutuelezea kwa nini vijijini ambapo wanakula viazi, mihogo, magimbi na kutumia vyakula kama na jamii ya mikunde na nafaka ambazo hazijakobolewa, kwa nini kule kiwango cha kisukari ni tatizo la ugonjwa wa kisukari ni ndogo sana kulinganisha na watu mjini ambao wamejitahidi kula mafuta kwa wingi sana na wanga zilizokuwa mbovu, na mwisho wa siku unakuja kutuhumu vyakula vya wanga. Katika tafasiri hiyo, kingine ambacho tutakao kiondoka nacho ni kwamba ili uweze kujinasua na ugonjwa wa kisukari ikabidi uwe na nidhamu jikoni, utambue kwamba jiko lako ndo pharmacy tu pekee ambayo inaweza kukusaidia kutibu ugonjwa wa kisukari na si kitu kingine. Ukiendelea kubaki na nadharia kwamba vyakula vya wanga ni vibaya, we sahau kupona, utaendelea kuwa mgonjwa, kwa sababu tunaamini kwamba huu ushauri wa kuepuka vyakula vya wanga ama kula parachichi kama tunda pendwa ukiwa unajitahidi kuepuka vyakula vya wanga ni ushauri wa miaka mingi sana. Lakini nani aliyewahi kupona? Hakuna aliyewahi kupona kwa kula parachichi ukiwa umeepuka vyakula hivi vya wanga. Hakuna aliyewahi kupona. Wengi wameendelea kupata changamoto za kiafya, wamekatwa miguu, wamekatwa vidole na wengi wameshapoteza uhai, kama ambavyo tafiti nyingi zinatuambia kwamba ugonjwa wa kisukari ni kwamba unachangia kwa asilimia kubwa vifo ambavyo vinatokea kwa hapa nchini. Kwa hiyo hayo ndio mambo natakiwa uyafahamu kwamba tiba ya ugonjwa wa kisukari ni vyakula asili ya mimea ambayo ni vyakula vya wanga ukiwa umepunguza mafuta. Vyakula vya wanga ambavyo unatakiwa ufahamu ni habari za mboga mboga, mboga za majani, matunda ambayo ni matamu, kama matunda kama papaya, embe, chungwa, peasi, apple, kuna strawberries, kuna zabibu, kuna fenesi na matunda mengine kama tikiti maji na matunda mengine ambayo nakuta ni matamu. Ni matunda ambayo inaweza kuwa ni bora zaidi kwa mgonjwa wa kisukari kuliko habari za parachichi, kwa sababu parachichi ina kiwango kingi cha masuala ya mafuta. Kuna jamii ya mikunde, ni chakula ambacho ni bora zaidi kwa mgonjwa wa kisukari kuliko habari za nyama. Jamii ya mikunde nazungumzia hapa ni habari za maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu, njugu mawe. Wakati huo tutasema kwamba habari za nafaka ambazo hazijakobolewa kama mahindi yatumika ambayo hajakobolewa. Kama unapenda kutumia kama ni makande, hakikisha mahindi yake hajakobolewa. Kama ni mahindi ya kuchoma unaweza kutumia, kama mahindi ya kuchemsha unaweza kutumia. Kuna mtama, kuna ulezi, kuna mchele wa brown, kuna mchele mweusi ambao ni black rice. Kuna jamii ya mizizi, hivi viandaliwe katika njia ambayo ni sahihi, visikaangwe kwa tafasiri nyingine. Vyakula kama jamii ya mizizi kama vile viazi mviringo, viazi vitamu, mihogo na magimbi, na hapo tunaweka na ndizi za kupika. Ni vyakula ambavyo ni viko vizuri sana kwenye kutarget ugonjwa wa kisukari. Ukiweza kukula vyakula hivyo na ukajumuisha na mazoezi yako, ukawa sometimes unafuata na ushauri wa daktari ambao anakutana na kushauri za kutumia kwa dawa kwa mwanzoni, ugonjwa wa kisukari sio issue ambayo inatakiwa itese na kusababisha watu kupoteza uhai. Kupoteza uhai ni kwa sababu elimu nyingi zilizopo ni za uongo. Elimu nyingi za masuala ya ugonjwa wa kisukari na masuala ya lishe, uhusiano kati ya lishe na ugonjwa wa kisukari, nyingi za kiutapeli, ni za uongo, haziko kisayansi kabisa, zimekaa kibiashara. Ndio maana wengi ni bado ni wagonjwa, watu wamejengewa hofu na wengi wameshindwa kuelewa kwamba nini cha kufanya. Lakini kiufupi, ukiangalia kwenye sayansi na kama ni mpenzi wa kuperuzi, angalia kitu ambacho kinaitwa kwamba whole plant based diet katika kutibu ugonjwa wa kisukari. Kuna tafiti nyingi ambazo zinathibitisha kwamba ulaji ule hakika ni mwokozi wa maisha mengi ya watu hapa duniani. Hautaki ule ulaji kupuuzwa kwa maana kwamba ni tiba iliyo Tosha. So far unaweza kawa umenielewa. Kama hujanielewa, rudia tena video hii kwa mara nyingine. Nikushukuru kwa kutazama video mwanzo mpaka mwisho. Kama unapendezwa na content hii, share kwa watu wengine na like pia. Kama utakuwa na swali lolote, drop comment yako hiyo. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.